Hujambo na karibu katika rubaa za kimataifa kutoka Arusha One TV. Jina langu ni Awadhi Rashidi. Rais wa shirikisho la Urusi Vladimir Putin amesema Moscow iko tayari kuendeleza zaidi ushirikiano wa kijeshi na kiufundi na nchi nyingine zinazoelewa umuhimu wa kujenga mfumo wa usalama ulio sawa na usiogawanyika. Urusi iko wazi kwa kuimarisha ushirikiano sawa wa kiteknolojia na ushirikiano wa kijeshi na kiufundi na nchi nyingine, na kila nchi ambayo inatetea maslahi yake ya kitaifa, njia yao ya uhuru na maendeleo, na inaona kuwa ni muhimu sana kujenga pamoja mfumo wa usalama usiogawanyika ambao ungeweza kulinda moja kwa moja serikali zao, alisema Rais Vladimir Putin katika hotuba yake ya maonyesho ya kijeshi ya mwaka 2023 hii leo Jumatatu. Rais wa Urusi alibainisha kuwa katika miaka kadhaa iliyopita maonyesho ya jeshi yametambuliwa kama moja ya majukwaa makubwa zaidi ya bidhaa za kisasa za kijeshi na uvumbuzi, na amechangia pakubwa maendeleo ya ushirikiano wa kijeshi na kiufundi baina ya Urusi na nchi nyingine. Kundi la mamluki la Wagner PMC limeongea na wanahabari na kutangaza rasmi kuwa kitengo cha silaha na mapambano cha kundi hilo kipo nchini Niger kulinda utawala mpya kijeshi dhidi ya shambulio lolote kutoka kwa jeshi la kigeni. Na tukiendelea kusalia barani Afrika ni kuwa Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni amezungumza mara baada ya Benki ya Dunia kutangaza kuinyima Uganda mikopo kwa baada ya kupitisha sheria yake ya kupinga ushoga. Rais Museveni amesema, na ninanukuu, "Inasikitisha kwamba Benki ya Dunia na wahusika wengine wanathubutu kutaka kutulazimisha kuacha imani, utamaduni, kanuni na uhuru wetu kwa kutumia shinikizo la pesa zao. Kwa kweli wanadharau Afrika wote, amesema Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Viongozi wa mapinduzi nchini Niger wamekubali kufanya mazungumzo na Jumuiya ya Kiuchumi ya Afrika Magharibi, yaani ECOWAS, katika jitihada za kutuliza mvutano uliokithiri katika eneo hilo. Tangazo hilo limetolewa na Sheikh Abdullah Bala Lau, mkuu wa ujumbe kutoka nchi jirani ya Nigeria, kufuatia mazungumzo na Jenerali Abdurrahman Tchiani, kiongozi wa mapinduzi ya Niger. Akizungumza na shirika la Al Jazeera, Lau amesema Niger imekubali kuwa na majadiliano ya moja kwa moja na viongozi wa ECOWAS, akiongeza kuwa mamlaka kikanda inawataka viongozi wa mapinduzi kuchagua mahala pa mkutano huo. Mkuu wa wajumbe wa Nigeria pia amesema kwamba ECOWAS ilitaka kuunda njia ya mazungumzo na wanamapinduzi kuelewana ili amani iendelee kutawala katika eneo lote la kanda. Kwa mujibu wa shehe huyo ni kuwa Jenerali Abdurrahman Tchiani amesisitiza kwamba mapinduzi ya Niger yalikuwa ni mema na viongozi wa mapinduzi walishikwa na ghadhabu baada ya nchi za magharibi kutishia kutaka kuingia kijeshi ili kumrudisha rais aliondolewa madarakani Mohamed Bazoum. Ali Mahaman Lamine Zeine, ambaye aliteuliwa kuwa waziri mkuu na viongozi wa mapinduzi, alithibitisha habari hiyo kwa waandishi wa habari na kuongeza kuwa na matumaini kuwa mazungumzo hayo yatafanyika siku chache zijazo. Tunatumai ECOWAS itakuja hapa kukutana nasi ili kujadili jinsi vikwazo vilivyowekwa dhidi yetu vitaondolewa, alisema Ali. Wakati huo huo, viongozi wa mapinduzi wamesema hiyo Jumapili kwamba watamfungulia mashtaka ya Rais Mohamed Bazoum pamoja na wasaidizi wake wa ndani na nje kwa makosa ya uhaini na kudhoofisha usalama wa ndani na nje ya nchi ya Niger. Kwa mujibu wa shirika la habari la Associated Press, serikali ya kijeshi ya Niger hapo awali ilitishia kumuua rais aliyepinduliwa iwapo ECOWAS ingeanzisha operesheni ya kijeshi dhidi ya utawala wa jeshi wa Niamey. Kwingineko ni kuwa chansela wa Ujerumani Olaf Scholz ametoa wito wa juhudi kubwa za kidiplomasia kumaliza mzozo unaoendelea kati ya Moscow na Kiev, akisema kwamba mkutano wa kilele wa hivi majuzi kuhusu Ukraini uliofanyika huko Jeddah nchini Saudi Arabia ulikuwa tukio maalum sana. Scholz ameyasema hayo katika mahojiano yake makubwa kila mwaka ya majira ya kiangazi na shirika la utangazaji la Ujerumani ZDF yaliyopeperushwa hewani hiyo Jumapili. Chancellor huyo wa Ujerumani alihimiza juhudi zaidi za kidiplomasia, akisema diplomasia inaweza kuwa muhimu kuibembeleza Urusi ili kuachana na vita. Ina mantiki kwetu kuendelea na mazungumzo haya kwa sababu yanaongeza shinikizo kwa Urusi kutambua kwamba imechukua njia mbaya na kwamba lazima iondoe wanajeshi wake na kuleta amani, Scholz alisema. Chancellor huyo pia alibainisha tukio kama hilo la kidiplomasia liloandaliwa na Denmark mnamo mwezi Juni, akisema kuwa mazungumzo hayo na mkutano ulioandaliwa na Saudi Arabia vyote vilikuwa matukio muhimu sana. Mkutano wa Jeddah, Saudi Arabia, ambao uliwaleta pamoja washauri wa usalama na wanadiplomasia wakuu kutoka mataifa yaliyoshiriki haukuweza kutoa matokeo yote ya maana, kwani washiriki walikubali tu mkataba wa Umoja wa Mataifa pamoja na uadilifu wa eneo la Ukraine unapaswa kuheshimiwa.
Hata na hivyo, Moscow imetupilia mbali mazungumzo hayo yaliyoandaliwa na Saudi Arabia, huku msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni Maria Zakharova akisema kwamba bila ushiriki wa Urusi na bila kuzingatia maslahi yake hakuna mkutano wowote kuhusu mgogoro wa Ukraine utakokuwa na thamani zaidi. Alipoulizwa kuhusu matarajio ya msaada zaidi wa kijeshi kwa Ukraine na hasa kuripotiwa kukaribia kuwasilishwa kwa makombora masafa marefu ya Taurus, Chancellor wa Ujerumani alishindwa kutoa jibu la moja kwa moja. Tutapitia kila uamuzi kwa uangalifu. Kile kinachowezekana na kinacholeta maana kinaweza kuwa sehemu ya mchango wetu. Tofauti na nchi nyingi za Magharibi, Ujerumani kwa muda mrefu imepinga madai ya kupeleka silaha Ukraine. Hali ilibadilika mapema mwaka huu wakati Berlin ilipokubali shinikizo kubwa na kukubali kuwasilisha vifaru vikuu vya vita vya pili vya dunia, yaani Leopard 2, pamoja na kuwasilisha magari ya kijeshi yaliyotengenezwa na Ujerumani kwenda Ukraine. Mwisho wa rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadh Rashid. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa.